Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.
Mimi kama Kip Zachary nitakuambia trust politician at your own risk. Hawa ni kama tu nyani, misitu tu ndio hubadilika. Huyu ni baba anajienjoy kwa kanisa, lakini msisahau 2022 haswa bibi yake Ida Odinga alikuwa amesema makanisa zote zitafungwa, lakini wakiambiliwa tu kura, waambiwe hii kanisa iko nyuma yenyu, watamiminika pale na kupeana hata sadaka. Lakini nataka usikize mwanasiasa hapa hivi akizungumzia kuhusu kanisa, ni kama hajawahi hitaji kura zao, wanatumiwa tu kama tisho. Sikiza hii video.
Ukienda Mathare kila karumu iko na bendera inapepea. Makanisa 400 Kawangware, makanisa 500 Mathare, makanisa 600 Mukuru kwa Njenga, makanisa 500 Githurai. Because what? Because poor people are brainwashed by the using religion. Ukienda mahali kama hapa Muthaiga kuna kanisa moja tu. Na hiyo kanisa imejengwa na matajiri na imejengwa kwa sababu ya maid, shamba boy na watchman. Jumapili wanaambiwa enda hapo kwa kanisa. Ukienda hapo kwa kanisa unapatana na agent wa colonialist. Anakusomea kitabu ya Biblia ambayo inakutisha wewe. Anasoma kitabu gani? Anasoma kitabu gani? Anasoma kitabu inasema itakufaidi nini kama utarithi ulimwengu yote na uende jehanamu. Bwana asifiwe. Na anakusomea ingine inasema itakuwa ngumu ngamia kuingia katika tundu la tajiri kuingia ufalme wa mbinguni kuliko ngamia kuingia katika tundu la nini? La shindano. Anasomea mtu wa Mathare, mtu wa Kibera, mtu wa Kawangware. Wewe unaweza somea mtu wa Muthaiga basi kama hiyo? Unaweza somea mtu wa Muthaiga? Huwezi somea mtu wa Muthaiga. Huwezi ambia mtu wa Muthaiga ati itakufaidi nini kama utarithi ulimwengu yote na uende jehanamu. Unaweza ambia Raila hivyo ama Uhuru? Lazima that message is for slaves of Kibera and Mathare and Kawangware and Mukuru kwa Njenga. That's why huko Kibera utapata Sunday Waluhya wenzangu wamevaa nguo za ADC na wametengeneza msafara mrefu na bendera. Wanatoka Kibera wakienda Ngong Road. Unasikia? Na ile wimbo wanaimba inakuonyesha hao wameamua kutoka katika umaskini wanaenda kwa utajiri. Sitarudi nyuma, jioni unaona wamebeba ngoma hawaimbi, wanarudi wanakasirika. Unashindwa kulienda aje? Eh? So I'm finishing by saying this. It is because of religion. Religion. Pastor Muluya, kanisa ya Waluhya. Pastor anakusomea Mungu anasema katika kitabu ya Romans 5:17. Muluya na Waroma wanakuta. Nimeandikwa hapo juu barua ya Paulo kwa Waroma. Kama Paulo angetaka kuandikia Waluhya si angewaandikia? Paulo angetaka kuandikia Wakamba si angewaandikia? Yes, wakati Paulo alikuwa anaandika hizi barua, Waluhya walikuwa na exist, Wakamba walikuwa na exist, Wajaluo walikuwa na exist. Tungekuwa na barua ya Paulo kwa Wajaluo, barua ya Paulo kwa Wakikuyu, barua ya Paulo kwa Waluhya. Sasa Wakamba na Wafilipi wanakutania wapi? Ama Wakisii na Wathesalonike wanakutania wapi? Ama Wajaluo na Waefeso wanakutania wapi? Barua ya Paulo kwa Waefeso, sio barua ya Paulo kwa Wajaluo. So I want to finish by saying this. Mimi namaliza kusema hivi. Nchi yetu iko mahali mbaya sana. Our country is in a very bad place. Our country is in a very bad place. Unaona leo wabunge la Kenya wanapunguza pesa ya health by 7 billion na wanajiongezea pesa yao ya travel and entertainment 1.7 billion. Just imagine. Health inakatwa na 7 billion, wabunge wanajiongezea 1.7 billion ya entertainment and travel.
In this country. That's why tunasema, unaona hii kitu inaitwa affordable housing. Enda along Ngong Road hapa, mimi naishi huku Ngong Road.
Wacha tu election ifike, watu watabadilika, wataongea vizuri, utadhani kabisa huyu ni mtu ambaye ameokoka. Wacha tu 2027 ifike, hata zungumuza hiyo kitu, hiyo kitu anazungumza for just now, for this time, this moment, lakini ikifika 2027 they will be singing another song, praising God, saying without God everything is meaningless. So wacha tusikize pia Raila Amolo Odinga wakati alimuhitaji Mungu, alijua Biblia kutoka mwanzo hadi mwisho. Sikiza hii video.
So mimi ni mtu ambaye sipendi sana kujiweka mbele ati oh, mimi ni Mkristo zaidi kushinda watu, lakini yale ambayo yamefanyika kwa maisha yangu, kila mara mimi hushukuru Mungu. Kulikuwa na wakati mimi nilikuwa peke yangu kule ndani pale ambapo unakaa futi 6 na 6 namna hii, na paa iko juu namna hiyo. Wanakufungulia wewe asubuhi saa 12 uende ukamwaga mkojo yako kwa choo, hapo narudi wanafungia wewe, kisha baadaye wanaletea wewe uji ya kunywa breakfast. Ikifika saa 5 unapatiwa mboga sukuma wiki, alafu ikifika saa 8 tayari chakula ya jioni. Ikifika saa 9 umeshafungiwa huko ndani, unakaa mpaka kesho asubuhi. Kampani yangu huko ndani ilikuwa ni Biblia. Hii Biblia nimesoma mara mingi sana, kuanzia Genesis mpaka Revelation, mara mingi zaidi, kwa sababu mara kwa mara mimi hunukuu Biblia. Ile kitabu ambayo nilipenda sana ni ile kitabu ya sio ya Genesis, lakini ile ya Kutoka, Exodus. Manake hiyo kitabu ya Kutoka ukisoma vizuri inakuwa relevant kwa watu hata mpaka leo. Watu ambaye wanajikomboa kutoka kwa utumwa, mateso, alafu kwa shida wanajitoka mpaka wanatembea, wanafika kwa bahari ya Shamu, wanavuka, wanaenda kule jangwani huko Sinai, kwa kilima mpaka wakafika kule. Na miaka na miaka, wengine walianza kusema, oh, hata kama tulikuwa nateswa huku, lakini tulikuwa nakula, mlete sisi hapo kwa shida, tunakufa. Lakini wengine wakasema twende na Musa. Hawakupoteza imani mpaka kwa majalia ya Mwenyezi Mungu wakafika kule walikuwa naenda. Hiyo the book of Exodus signifies the struggle for a people to liberate themselves from the yoke of oppression. Alafu kuna ingine kitabu ya Luka 18 and it's 10. That's the one I wanted to read. Jesus was talking to his disciples. Then Jesus gave this example. That two men went to the temple to pray. One was a proud, self-righteous Pharisee, and the other a cheating tax collector. The proud Pharisee prayed this prayer: God, I am not a sinner like everyone else, especially like that tax collector over there. For I never cheat. I don't commit adultery. I go without food twice a week, and I give to God a tenth of everything I earn. But the corrupt tax collector stood at a distance and dared not even lift his eyes to heaven as he prayed, but beat beat upon his chest in sorrow, exclaiming, "God, be merciful to me, a sinner." And Jesus says, "I tell you, this sinner, not the Pharisee, returned home forgiven. For the proud shall be humbled, but the humble shall be honored." So says the Lord. So that is what it is, that I am a sinner, and I don't want to come and claim that I'm a better Christian. And I've never even said that this is just a Christian country. Kenya is a country with people with different religions. They are Muslims, they are also Hindus, they are also Jews, but they're all children of God. And therefore, we don't want to exclude those people when we say that this is a Christian country and we are proud of it. It is our country all. Kenya ni nchi yetu yote kama Wakenya. Na hata Waislamu.
Mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.